Kwa huzuni tumeuawa Matungu na mtu mmoja ambaye ni mwanabiashara, na tuna huzuni, tuko na marisasi ndio hii.
Tuko na huzuni, OCS anakaa hapo lakini mtu wetu anauliwa. Hakuna laana. Kazi yao ni kushika chang'aa. Ingekuwa wakati kushika chang'aa angekimbia, lakini mtu wetu anauliwa hapa na yeye amekaa hapo. OCS must go. OCS huwezi kuja kwa Chali jioni kunywa soda saa 2, dakika 5 nyuma Chali anakufa. OCS utasema.
Sisi tuko na uchungu sana. Huyo OCS chang'aa penye iko anajua. Mahali penye wanawake wamefiwa wanataka kurithi anajua. Lakini imekuwaje leo Chali anauawa kwa geti yake? Alikuwa wapi? Ng'ombe au ndo anaescort ng'ombe zetu zikiibiwa hapa. Tumechoka na OCS na huyo mama. Na tunauawa kila siku.
Huyu OCS jana alikuwa hapo akinunua mahindi, alikulia hapo kidogo kidogo, jamaa alitokea huko Ekero, wakapita Maweni, wakuja hapo Matungu, wakapiga jamaa marisasi juu amekataa kutoa pesa. Alafu hivyo mama Chang'aa ameshikwa hapo, wanataka shilingi 30,000. Kama ni watu wa Chang'aa wanahitaji. Lakini hawa jamaa sisi tunaandamana kwa hiyo sababu chifu huyu wanamhonga ni mwizi wa mang'ombe.
Chini ya wiki 2 vitu zimefanyika mingi sana hapa Matungu. Hakuna ripoti tunapewa, hakuna kitu tunaambiwa, ila hali tuko na viongozi na hatuwaoni. Saa hii kitu ilifanyika jana saa 2 usiku, saa hii saa 5 MCA hajaonekana, mbunge hajaonekana. Sisi tunasema hivi, OCS wa Matungu yeye anakula na viongozi na yeye anajua ni nini inaendelea Matungu. Tunasema OCS must go.
Jana ilikuwa kama saa 2:30, nitarajia kufunga duka, ndio nitukania tu majambazi wanajiforce kwa duka, walikuwa kama watano wote na mabunduki, wakasema lala chini, toa pesa, toa pesa, wakaniwekea bunduki kwa kichwa. Sasa hapo sikuwa na otherwise, ikabidi nitii. Kalala chini, nikabeba pesa yote nikaweka hapo, wakachukua na wakatoka nje. Sasa ilikuwa tu hako ni dhuru. Basa kwa jirani hivyo hivyo tu na wakaua jirani wa mwisho. Sasa average ya 80 plus ilikuwa ya yenye nimeuza ya M-Pesa pia. Na usalama ni mbaya. Sasa kama saa hiyo wakati hii wiki stima inapotea kila wakati. Saa taa ya kaunti hailipii, hata hatuelewi nini mbaya. Sasa ile usalama ni duni kabisa, si kawaida. Hapo nyuma ilikuwa mzuri, lakini kwa sasa serikali yetu imetuleta down.
But sisi kama wana Mayoni, sisi kama wana Matungu tunahuzunika sana kwa sababu kitendo kama hicho hakijaifanyika, kinafanyika, lakini vitendo mingi huwa zinafanyika za insecurity in Matungu but nothing happens. Kwamba kwa kauli moja kama vile wananchi wamesema kwamba maombi yao, na tumejaribu sana kuongea hii maneno, lakini sekta za security hazijaisikia. Mimi mwenyewe niliandika barua kwa county commissioner ambaye alienda na Madam Cheryl, nikasema kwamba we have an insecurity in Matungu, akasema wata act on it. Nataka kuomba CS Interior, ni my friend anaitwa Murkomen. Sisi tuko kwa hii serikali pamoja, tulitafuta pamoja na yeye, tukakula tear gas pamoja na yeye. Mimi nataka kuomba atusaidie gari, hata angalau gari mbili ya polisi hapa Matungu. Matungu haina gari yoyote, iko na gari moja na hiyo gari ni mzee. Hata kitu ikifanyika polisi kutoka kuanza kukimbizana na mtu hawezi tumia pikipiki ama hawezi tumia nini, anataka gari.
Mimi nalaani hichi kitendo kimefanyika jana usiku, na wananchi wamesema kwa kauli moja, OCS, Deputy OCS, OC Crime waende. Unfortunate that our police station is not gazetted up to now. So tunaomba CS wa Interior Murkomen, tafadhali gazette our police station ndo waweze kupata AI, wapate fedha kutoka kwa serikali, waweze kuletewa magari. Hawapati magari sababu hii police station yetu haiko gazetted.
This is a press statement due to rampant insecurity in Matungu constituency. The state of insecurity in Matungu has now reached alarming levels, with property and lives being lost on a regular basis. On the evening of 26th February 2025 at around 8:30 p.m., armed gangsters and attacked traders and business people at Matungu constituency headquarters. In the process, Mr. Charles Mukhwana, a young entrepreneur and an ambitious businessman, was shot twice and he died instantly from gunshot wounds. I take this opportunity To say pole sana to the family who has lost a loved one. And I also wish quick recovery to those who were injured during the robbery. It is indeed shocking that the robbery happened just 50 meters from Matungu headquarters, where all the law enforcement officers are stationed. Furthermore, police officers erect a roadblock just 200 meters from the scene of crime every day. And it is shocking that when the incident happened, there was no response from the police, despite the fact that they are only a few meters away. The slow response of the police, which has been consistent over time, is something that raises questions more than answers. This is not the first time that the residents of Matungu are decrying the fact that wherever they raise an alarm about a crime happening, there is no response from the police whatsoever. Furthermore, we have had numerous cases of cattle theft. Cattle theft is so rampant in Matungu constituency to an extent that almost all households are affected. Most households in Matungu have lost their animals due to this cattle theft. What is shocking is that there has been no arrest by the police over a long period of time due to these incidents. Nobody has been arrested due to cattle theft, and nobody has been arrested due to these crimes. Unfortunately, this is not the first incident to take place in Matungu within a short period of time. A few months ago, armed gangs attacked Koyonzo Market, and in the process, they killed two night guards and made away with property worth millions. And this case has also not been resolved. No single person was arrested because of the two guards that were killed at Koyonzo Market a few months ago. And in the regard, therefore, I want to say that it is now time to take action due to the insecurity in Matungu. And here are the measures that I recommend as the Member of Parliament for Matungu constituency. First, I demand the immediate transfer of police officers and other law enforcement officers who have overstayed in Matungu.
Leo hii wananchi wamefanya demonstration asubuhi and then we moved with speed. Security team yote kama vile mnaona tumekuwa hapa, tumeshinda hapa tukiongea na wananchi, tumesikiliza ma grievances zao, tumeweza kuziangalia vizuri. Tunaona grievances zao, some of them requires immediate attention, zingine they require a lot of consultation kwa sababu they are long term. So what we have been able to do, we have consulted with our seniors, we have also consulted with the elected leaders. Tumekuwa wale ambao wanadhuru wananchi bila hatia, they are going to be profiled and they are going to be made to face the rule, the full force of the law. We have also spoken to the local leaders, the Ngao fraternity, ndio tumesema tutapanga mkutano na baraza ndio tuweze kuhamasisha wananchi ya kwamba mambo mabaya ikitendeka, it is not good to change an illegality with another illegality. Tutaki kutransfer a problem. Kama mtu ambaye ako na kesi ambayo ya kujibu, tungetaka sasa tutamuondoa akiwa mhalifu ama mbaya, tutampeleka wapi? We want allegations to be verified, and that's why we are saying investigation must be conducted. But however, we have said we have officers, they are capable of doing that, and we have initiated the process. Hiyo ingine as to how we are going to complete the process, now that is upon us.